Mahabusu. Continue to supervise their treatment while in prison. Tuende kwenye, ngoja nikupeleke kwenye kanuni za Mandela. Principle 4 of the Mandela Principles inasema, any form of detention or imprisonment and all measures affecting the human rights of a person under any form of detention or imprisonment shall be ordered by or be subject to the effective control of a judicial or other authority. Any form of, yes, principle 4. Nimesema zinaitwa Mandela Principles, but their name is the body of principles for the protection of all persons under any form of detention or imprisonment. Any form of detention or imprisonment and all measures affecting the human rights of a person under any form of detention or imprisonment shall be ordered by or be subject to the effective control of a judicial or other authority. Nimesema mheshimiwa, hili neno other authority limetafsiriwa humu. Nitakupatia hiyo the proper provision iliyo tafsiri, lakini maana kama ndio inatakiwa iwe na effective control of prisoners and detainees. Kwa wajibu wako hauishi unaposema mpeleke mahabusu, wajibu wako unaendelea. Ndio maana huwa unatembelea magereza mheshimiwa, na nimeambiwa siku za karibuni ulikuwa magereza as a visiting justice. Nimeambiwa, nafuatilia mambo haya. Kwa hiyo mheshimiwa, msimamo sahihi wa kisheria ni kwamba ni mahakama hii ndio inayopaswa isimamie utekelezaji wa haki za wafungwa wakiwa Ukonga Central Prison au wakiwa mahali pengine popote. Ni mahakama hii, sio bwana jela. Na nimewaambia mawakili wangu yote haya valiantly. They fought hard. They have failed. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba nisikuchukulie yako mengi. Mengine tutakutana nayo kama tutaenda High Court. Tutakutana haya ambayo nimeyasema. Na wakili wangu, you did your duty and you did it well. It is time to step aside and let me do what I must do. It is time to let me do what I must do. It is my case again. Kwa mheshimiwa, from now on, mimi ndio nitakayejibizana na hawa mawakili wa serikali. Nimemaliza mheshimiwa.